Siku ya leo, Luka 11 mstari wa 1. Biblia inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, yaani huyu sasa ni Yesu, alipokuwa mahali fulani akiomba, na alipomaliza, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa hivyo Yesu yuko mahali anaomba ama anasali, na alipomaliza kusali ndipo mmoja kati ya wanafunzi wake 12 anamwendea, anamwambia, Bwana, tufundishe jinsi ya kusali, tufundishe kusali. Na somo ambalo tunakwenda kujifunza siku ya leo nimelipa kichwa, Bwana tufundishe kuomba, Bwana tufundishe kusali, Lord teach us to pray. Hawa wanafunzi wa Yesu baada ya kutembea naye kwa muda, wametembea naye, wamemtazama, wameona, wamestadi jinsi anavyofanya, anavyohubiri, anavyowahudumia watu, wakagundua siri moja ya muhimu kwenye maisha ya Yesu Kristo. Hiyo ilikuwa ni siri ya maombi. Na wanamwendea Yesu, wanamwambia, Bwana, usitufundishe kitu kingine chochote. Mara nyingine huwa najiuliza kama mimi ningepata hiyo fursa ya kumwambia Yesu anifundishe jambo moja, ama wewe ungepata fursa ya kumwambia Yesu akufundishe jambo moja. Just imagine kama ungepata hiyo nafasi ambayo wale wanafunzi 12 walikuwa nayo ya kukaa na Yesu kimwili. Najua sasa hivi tuko naye katika hali ya roho, lakini kimwili umekula naye, umetembea naye, umeongea naye, umemtazama anavyofanya, umemuona wakati amechoka anafanyaje, anavyolala, anavyoamka. Alafu siku moja anakwambia, niambie unataka nikufundishe nini? Wewe ungemuomba akufundishe kitu gani? Labda wengine tungemuomba Yesu, nifundishe namna ya kutenda miujiza. Yesu, nifundishe namna ya kuzidisha samaki wachache na mikate niwalishe maelfu, ili kwamba kwenye huduma yangu watu wanapokuja kila siku wapige misosi ambayo nimeizidisha. Labda wengine wangesema, Bwana, nifundishe namna ya kutembea juu ya maji. Just imagine, hebu fikiria kuwa na mchungaji ambaye unatembea juu ya maji. Hiyo ingekuwa ni kiki ya kutosha, right? Kwamba njooni muone yule mtumishi wa Mungu anayetembea juu ya maji. Lakini wanafunzi wa Yesu hawakumuomba Yesu awafundishe kitu kingine chochote isipokuwa maombi. Wanasema, Bwana, tufundishe kuomba, tufundishe kusali, kwa maana hiyo ndiyo siri tumeiona ya muhimu kwenye maisha yako. Tufundishe kuomba. Na siku ya leo tunataka tumwambie Bwana Yesu, tufundishe kuomba, tufundishe kuomba. Ni kweli tumekuwa tukikuomba, lakini tunajua ipo hatua nyingine. Sasa haina maana kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa sio waombaji kabisa, lakini waligundua kuna kiwango kingine katika maombi. Na siku ya leo tumwambie Bwana, tufundishe kuomba. Lakini sasa wanafunzi hawaishii pale pale, wanamwambia Bwana, tufundishe sisi kusali ama kuomba kama vile Yohana naye alivyowafundisha wanafunzi wake. Sasa Yohana huyu ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ni nani? Yohana Mbatizaji ndio yule ambaye alizaliwa kimiujiza. Baba yake alikuwa anaitwa Zakaria na mama yake Elizabeth. Na huyu mama Biblia inasema alikuwa ni mzee na baba yake pia alikuwa ni mzee. Wamemsubiri Mungu kwa miaka mingi hawakupata mtoto, mpaka siku moja Zakaria akiwa hekaluni, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia Zakaria, mke wako anakwenda kupata mtoto, na huyu mtoto hatakuwa mtoto wa kawaida. Yeye atatangulia mbele ya Mwokozi kuisafisha njia ya Mwokozi na kuandaa taifa kumpokea Kristo. Kwa hivyo akazaliwa huyu mtoto kimiujiza. Biblia inasema naye akawa amejazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa hivyo Yohana hakuwa mtu wa kawaida. Yesu Kristo anamzungumza Yohana, anasema katika manabii waliozaliwa na mwanamke hakuna mkuu kama Yohana. Yohana alipohubiri, the whole country came. Alipohubiri nchi yote ilikuja kumsikiliza Yohana akihubiri.
Lakini Biblia inasema Yohana hakuwafundisha wanafunzi wake namna ya kuhubiri, hakuwafundisha wanafunzi wake namna ya kukemea mapepo, bali aliwafundisha kuomba. Kwa hivyo wanafunzi wanamwambia Yesu, kuna kitu tofauti kuhusu maombi. Ndio maana hata Yohana naye aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Na leo hii tunamwambia Yesu Kristo, Bwana Mungu wetu, tufundishe kuomba. Tufundishe tuweze kujua umuhimu wa maombi, tuweze kujua nafasi ya maombi katika maisha yetu. Je, na wewe unatamani kwenda kiwango cha juu zaidi katika maisha ya maombi? Unatamani Mungu akufundishe, akupe hatua zaidi katika maombi? Mimi ninatamani. Wanamwambia Yesu, tufundishe Bwana, tufundishe, tufundishe kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Usoma mstari wa pili, ndipo Yesu anawaambia mkiomba fanyeni hivi. Na hapa ndo ile sala ambayo wengi wetu huwa tunaita sala ya Bwana. Sala ya Bwana ile, Baba yetu aliye mbinguni, uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunaiita sala ya Bwana. Lakini nataka nikwambie yale ambayo ama ile ambayo tunaita sala ya Bwana yenyewe, pamoja na kwamba ni sala, lakini yenyewe ni kama yaliyomo katika maombi. Kwa mfano, unaponunua kitabu ama unapochukua kitabu unataka kusoma, katika ukurasa wa kwanza wa kila kitabu kuna ukurasa unakwambia yaliyomo. Yaliyomo ndani ya kitabu hiki ni haya na haya na haya na haya, ama mambo utakayokutana nayo, ama mambo utakayojifunza, ama mambo utakayoyaelewa, ama mambo utakayoyapata ni haya na haya na haya. Kwa hivyo ile tunayoiita sala ya Bwana kimsingi ni ufupisho ama summary ama yaliyomo ama yanayotakiwa kuwemo katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni sawa kuomba ile kama maombi Baba yetu iliye mbinguni, lakini unapoomba ile sala ya Bwana kumbuka kwamba hayo ni yaliyomo ndani ya maombi. Katika kila kipengele kuna kitu ambacho unatakiwa uende deep, unatakiwa uende ndani zaidi, na katika maombi yako na maombi yangu kwamba hivyo vipengele viweze kuwa reflected, viweze kuonekana katika maisha yetu ya maombi. Kuna nyakati utajikuta unaomba kipengele kimoja tu katika hayo yaliyomo ya ile sala ya Bwana. Hebu tuangalie sasa. Sala hii imeandikwa kwenye Luka, lakini pia nataka leo tuiangalie ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 9 hadi wa 15. Alafu tuone kwa kifupi yaliyomo katika hii sala ya Bwana, ama katika huu utangulizi ambapo wanafunzi wanamwambia Yesu tufundishe kusali, alafu yeye anawapa muktasari wa maombi kwamba katika maombi kuwe na vitu hivi. Haya ndiyo yaliyomo ama yanayotakiwa kuwemo kwenye maombi. Anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama na sisi tunavyowasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa hivyo hii ni yaliyomo. Sasa nataka nifafanue kidogo ni nini ambacho tunakiona kwenye hii sala ya Bwana. Kwanza, Yesu anachowaambia tunapokwenda kwenye maombi, kwanza utambue ni nani unayemuomba. Ni nani huyu Mungu, ni nani kwako? Kwa maana mahusiano yanamata, yanajalisha. Mahusiano yanajalisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema tunapokwenda kwenye maombi, hatuendi kumwomba mgeni, hatuendi kumwomba bosi fulani, hatuendi kumwomba mtu mmoja mwenye nguvu na mwenye hasira aliyo tayari kutuangamiza. No, tunakwenda kwa baba yetu. Mungu ni baba yangu. Ninapokwenda kwenye maombi ni lazima niwe na mtazamo huo kwamba Mungu ni baba. Hayo ndo mahusiano ya baba na mtoto. Ninapoangalia wale wanangu wanapokuja kuniona, hawahitaji appointment, hawahitaji kuvaa nguo maalum ili waje kuniona. Kama wanahitaji ama wanataka tu kuongea na mimi, kuspend muda na mimi, hawahitaji kujibadilisha ili waje kuniona. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni baba yao. Watoto wangu wana uhuru na mimi kwa sababu wanatambua mimi ni baba yao. Na Biblia inatuambia tunapokwenda kuomba lazima tutambue Mungu ni baba. Yeye ni baba yetu. Anasema unapoomba tambua mahusiano yako na huyu unayemwomba. Yeye ni baba yako. Yeye ni baba yako. Jambo la pili katika yaliyomo kwenye maombi, tunapokwenda nasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunapoingia, pamoja na kwamba tunamtambua yeye ni baba, lakini lazima tuwe na moyo wa ibada. Bila kujali ninapitia kitu gani, bila kujali hitaji ni kubwa namna gani, lazima niwe na moyo wa ibada kwamba Bwana wewe utukuzwe. Nina taarifa mbaya nimeipata kwa daktari, lakini wewe utukuzwe. Bado sijapokea majibu ya kile ambacho nimekuomba miaka mingi, wewe utukuzwe. Nina maswali magumu kichwani mwangu, sijui nitapata wapi majibu, lakini wewe utukuzwe. Baba wa mbinguni, wewe ni baba yangu, lakini nataka wewe utukuzwe. Katikati ya maisha yangu utukuzwe. Niwe mlimani utukuzwe, niwe bondeni utukuzwe, niwe na afya utukuzwe, ni mgonjwa utukuzwe, ninavyo vingi utukuzwe, sina chochote utukuzwe. Katika hali yoyote, Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hayo ni yaliyomo kwenye maombi yetu watakatifu. Wanafunzi wanapomwambia Yesu tufundishe kusali, anamwambia kwanza, you need to know your identity, ufahamu mahusiano ulionayo na huyu unayemwomba. Unakumbuka hata Yesu alipokwenda kumfufua Lazaro alisema, Baba, nakushukuru kwa sababu ninapokuomba wewe unasikia. Naanza na mahusiano, namtukuza Mungu. Haleluya! Anasema jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Tunapoingia kwenye maombi, hatuombi mapenzi yetu, matakwa yetu ndiyo yatukuzwe ama yatimizwe. Tunachokitaka, tunataka mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yetu, kwa maana mapenzi ya Mungu ni kwa ajili ya uzuri wetu. Kuna nyakati Mungu anaweza akazuilia vitu ambavyo tunaving'ang'ania. Kuna wakati Mungu anaweza akaondoa vitu ambavyo tunavitaka, lakini kumbe hayo ndiyo mapenzi yake. Kwa hivyo, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Unakumbuka hata Yesu wakati ameenda mlimani kuomba kabla ya kwenda msalabani, akawaambia wanafunzi wake, roho yangu i radhi, lakini mwili ni dhaifu, ombeni nami. Akaenda mbele zaidi, akaanza kuomba, akasema, Baba, ikiwezekana, ninaomba uniondolee kikombe hiki, lakini sio mapenzi yangu, mapenzi yako yatimizwe. Tunapoingia kwenye maombi, hatumpelekei tu Mungu hoja zetu, lakini tuwe tayari kuyapokea yaliyo mapenzi yake. Kuna nyakati mapenzi ya Mungu ni sisi kwenda msalabani, lakini kumbuka, hautaishia msalabani. Baada ya msalaba kuna utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hiyo changamoto, kuna wakati Mungu ataruhusu hata utupo kwenye tanuru la moto, lakini hautateketea kwenye hilo tanuru. Yeye mtu wa nne atatokea katikati ya moto katika jina la Yesu. Kwa hivyo mara zote we muombe Mungu, mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yangu, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje. Yaani ufalme wako ni mamlaka yako itende kazi kupitia mimi na mazingira yangu. Tunapokwenda mbele za Mungu kwa maombi, tumwambie Baba, wewe utukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Tunataka tuone yale yanayotokea mbinguni yakitokea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yatimike hapa duniani. Kumbuka Biblia inatuita sisi ni mabalozi wa Yesu. Sisi ni mabalozi, ni wawakilishi wa Mungu. Kwa hivyo tunataka mapenzi yake yatimizwe hapa duniani. Anasema utupe leo riziki yetu, utupe mkate wetu wa kila siku. Tunapozungumzia riziki, sio tu chakula cha kujaza matumbo yetu. Hapo tunazungumzia afya, tunazungumzia uzima, tunazungumzia akili iliyotulia, tunazungumzia moyo wenye furaha na afya, tunazungumzia chakula ili upate afya kutenda kazi. Tunaposema mkate, ni vyote vinavyosababisha maisha yako yaendelee. Na Mungu ndiye provider, yeye ndiyo mtoaji. Yeye ndiyo mtoaji. Inawezekana umejaza vyakula nyumbani mwako, lakini kumbuka unahitaji hewa, unahitaji oxygen. Ndiyo, kuna oxygen, unahitaji uwezo wa kupumua. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji uhai wetu, unamhitaji Mungu. Anasema utupe leo riziki yetu. Na ukumbuke haya maombi ama haya yaliyomo kwenye maombi, hakuna ubinafsi hapa. Hakuna ubinafsi. Kwa hivyo siombi tu chakula changu, naomba na cha wengine. Ndivyo ambavyo Mungu anataka tuwe tunawaza, tunawawaza na wengine. Sio tu mimi nijineemeshe na nishibe, na wengine pia wapate. Na kuna nyakati Mungu atanitumia mimi na wewe kuwalisha wengine. Haleluya! Mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Utusamee makosa yetu. Nataka nikwambie tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji rehema za Mungu katika kila hatua ya maisha yetu. Tunahitaji rehema na neema ya Mungu. Lakini kitu kingine katika haya maombi ama yaliyomo kwenye maombi ni kwamba tunatakiwa tumuombe Mungu, tuombe uongozi wake, guidance, na tuombe protection, ulinzi. Anasema usitutie majaribuni, usituongoze kwenye njia ya majaribu, bali utuokoe. Hapo tunamuomba Mungu atupe guidance, atuelekeze, lakini pia atulinde. Mungu wangu nielekeze leo, mwelekeze rafiki yangu, lakini utulinde. Linda maisha yetu, linda watoto wako, tusamehe kama tunavyowasamehe wengine. Kwa hivyo Mungu pia anatuita tuweze kusamehe. Samehe, samehe 7 mara 70 kwa siku. Samehe, kwa maana Baba ametusamehe mengi, na sisi tuwe watu wa kusamehe. Bwana, utufundishe kuomba. Hebu tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya maneno yako ya uzima. Asante kwa maana Bwana, hata leo hii unaweza ukaendelea kutufundisha. Tunatamani tukujue zaidi, tunatamani tujue namna ya kuja mbele zako katika dua na maombi. Tunajikabidhi kwako Bwana, jitukuze kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, amen.